Pengine umeshasikia mvutano wa siku za hivi karibuni ambao umekuwa mkubwa sana kati ya Urusi na nchi za NATO ambazo zimempa ruhusa Ukraine ya kuweza kutumia silaha zake au silaha ambazo imepatiwa na NATO zenye uwezo wa kupiga masafa marefu ili kuweza kuishambulia Urusi, ardhi ya Urusi, jambo ambalo limesema hatua hiyo ni sawasawa Marekani anaishambulia Urusi moja kwa moja kwa sababu sio Ukraine ambaye anashambulia. Sasa ripoti ya leo inaonyesha jinsi gani Mrusi au inaonyesha jinsi gani Mrusi atakabiliana na silaha hizo ambazo ni silaha gani. Nilishatoa report na nikazielezea silaha kama vile ATACMS, silaha ambazo haya yanakuwa ni makombora sasa ambayo yana range ya kilomita 300, ina maana yana uwezo wa kupigwa kutokea Ukraine na yakapiga maeneo mbalimbali sasa ya Urusi na yakaleta madhara mbalimbali. Lakini pia tunakumbuka kuna Storm Shadows. Storm Shadows zenyewe hizi walipewa ni hizi silaha ambazo zimedesainiwa na ushirikiano wa Uingereza na Ufaransa ambazo tunafahamu pia Ukraine kwa muda mrefu wamekuwa nazo. Lakini tunajua pia Ujerumani japokuwa wamekataa, lakini wana yale makombora ya Taurus ambao na wenyewe bila shaka wanaweza wakayatoa pia muda sio mrefu na wakawapatia Ukraine. Sasa kitu ambacho nataka leo tukiangalie kama nilivyosema ni uwezo wa Urusi kujilinda, pamoja na kwamba watakuwa viongozi watalalamika, watasitishia kufanya na wenyewe hatua kali, lakini jukumu la kwanza kabisa la kwao ni kujilinda na haya mashambulizi. Hilo ndo jukumu la kwao ambao tayari Ukraine ameshaanza kushambulia, ambapo tunaona kuna ripoti Russia wenyewe walisema kwamba waliweza kuzuia zaidi ya makombora. Kuna kipindi ndani ya kama mwezi, ndani ya kama wiki mbili walisema wamezuia zaidi ya makombora 8 mpaka 10. Taarifa waliosema wao walizuia makombora hayo 8, lakini kuna taarifa nyingine walisema 10, ndio maana nimesema 8 mpaka 10. Sasa swali likashtua kwamba tunajua makombora ya ATACMS ni makombora yenye ufanisi mkubwa, waliwezaje kuyazuia makombora kama haya? Sasa ripoti ya leo ndo itaonesha vitu kama hivyo. Lakini mbali na hapo kuna makombora mengine kama vile JDAMS au JDAMS ambao ni makombora sasa yanakuwa ni yanatumia mfumo wa kuglide, sio haya mengine ambayo ni ballistic, yanaenda kwa mfumo ni makombora ya milipuko ya ballistic, haya yanakuwa ni tofauti. Lakini pia mbali na ATACMS kuwa ballistic, lile jingine lenyewe ni cruise. Sasa yanaenda kwa mfumo gani? Yanaenda kwa mfumo haya maglide yenyewe kama nilivyosema, yanaenda yenyewe likishaachiwa lina namna ya kwenda, limewekewa mabawa, litafika hapo kwenye target, ambao Marekani yeye ndio ana haya JDAMS na yenyewe yana uwezo wa kumletea Mrusi madhara. Sasa atawezaje kujilinda na makombora haya? Cha kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba anga ni kitu cha muhimu sana katika medani za kivita. Anga yako ndio inaweza ikawa njia ya adui kukudhuru au kukushambulia. Anakudhuru vipi? Anaweza akakudhuru kupitia ndege kama vile helicopters, ndege zinazopita angani kama vile helicopters, ambazo kuna helicopters za mashambulizi zinakuwa zina silaha mbalimbali. Anaweza akakudhuru, akakushambulia, akashambulia vifaru vyako, akashambulia wanajeshi wako, anaweza akashambulia maeneo yako mbalimbali. Lakini mbali na hapo kuna ndege za kivita, kama hizi tunaona F-16 ambazo Ukraine itapewa na ndege mbalimbali. Zote hizo unavokuwa kwenye uwanja wa mapambano, adui yako anaweza akatumia ndege hizo kwa sababu zinakuwa zimewekewa makombora akakushambulia. Lakini kuna ndege zenye uwezo mkubwa zaidi pia, zile zinakuwa ni bomba ambazo zina bombers ambazo zinasafiri umbali mrefu. Tunajua Marekani yeye anazo B2 bombers, Boeing B2 bombers, jamii ya hizo. Lakini pia Urusi yeye ana TU 150 ambazo tunasema ni Tupolev kirefu, na jamii yake ni nyingi, ni zaidi ya jamii moja. Kwa hiyo sasa ndege hizo zenyewe uwezo wake unakuwa ni mkubwa kuliko hizi Su-57, Su-35, hizi ndege za kivita za kawaida. Sasa mbali na hapo, mbali na ndege hizo pia kuna tishio la makombora ambayo yanaweza ndo kama hayo yakawa ni cruise missile au yakawa makombora ya kiballistic, ambayo ballistic ndio kama hayo ATACMS, ambao ATACMS yenyewe si hatari sana kwa sababu ni mid range, yani ni makombora ambayo ni short range, ni makombora ambayo yako chini ya kilomita 1000. Tunajua range yake ni kuanzia kilomita 300, yani 300 kurudi chini, kwamba pale ambako limetupwa linaweza likaenda kilomita 300 mbali. Kwa hiyo unaweza, kwa hiyo ndo range ya makombora ambayo Ukraine tunajua nayo kama vile ATACMS. Lakini mbali na hapo Ukraine wana makombora kama nilivyosema pia mengine ya kucruise ya Pia na yenyewe ana range ambayo ni nzuri sana na ni range ya hatari ambayo inaweza ikamdhuru Mrusi. Sasa yote haya yanatumia anga. Usipokuwa na anga yenye ulinzi madhubuti huwezi ukajilinda. Sasa mfumo wa anga wa Urusi, tutaanza kuangalia mfumo mama ambao unalinda Urusi nzima, alafu tutakuja kwenye hii mifumo sasa ambayo sasa inalinda eneo lile la kivita ambalo vita inapiganwa. Sasa mfumo mama ambao unalinda Urusi nzima kwa kitaalamu inaitwa early warning systems, yani mifumo ya kutoa taarifa mapema wakati shambulizi litakazofanyika. Na hii sasa mifumo ya nchi nyingi zilizoendelea kama vile Urusi, Marekani wanakuwa nayo, ambao early warning system hizi ni kama nini? Early warning system hizi kwa Urusi yeye ana ya kwake, ana ya kwake ambayo ni latest ya sasa hivi inaitwa Voronezh, ambayo hii Voronezh sasa ana mifumo kwa sasa hivi zaidi ya vituo 8, lakini ni mfumo ambao ni wa kisasa zaidi na anapanga afunge nchi nzima. Na hii Voronezh ukiangalia ni rada ambayo inatumia mfumo wa array detection au array system radar detection, ambao mfumo huu sasa ameufunga kama nilivyosema kwenye vituo 8, lakini umeenda kureplace mifumo ya nyuma ambayo alikuwa anaitumia kama vile Volgo, kama vile Doglega, lakini pia pamoja na Daria. Lakini sasa hii mifumo ambayo alikuwa anaitumia huko nyuma, kuna baadhi michache sana bado Russia hajaitoa, lakini huu Voronezh ni mfumo ambao kama nilivyosema ni wa kisasa sana na unaweza ukagundua makombora range ya kutoka kilomita zaidi ya 6,000 kutokea iliyopo, na ni mifumo ambayo alitengeneza baada ya kuona tishio la Marekani likiwa ni kubwa sana, na ni mifumo ambayo ameanza kuiweka miaka ya hivi karibuni, ambayo unaweza ukaona kama nilivyosema ni mifumo ya utambuzi ya rada, yani utambuzi kuweza kugundua miaka ya hivi tu karibuni, si miaka mingi sana, na bado wanaendelea kuweka kutoa, na wana mpango wa kuhakikisha ni nchi nzima wameimarisha kwa mifumo hii, na hii mingine michache ambayo ya zamani imebaki wakaitoa. Huu ndo unakuwa mfumo wa nchi nzima. Ina maana kama kombora litapigwa Marekani, wao pale wataweza kugundua. Wakishagundua kama kombora watajua kama kombora hili limepigwa Marekani, labda Intercontinental Ballistic Missile ICBM. Hii ICBM itafika Urusi baada ya dakika 40. Kwa hiyo kama itafika baada ya dakika 40, tunatakiwa tuizuie ikiwa katikati pale, ikiwa katikati inavyotuijia sisi. Tunaizuia kwa mfumo gani? Labda tunaizuia kwa mfumo wa S-400. Kwa hiyo ile S-400 sasa ndio itaruhusiwa iweze kuipiga kutokana na mahesabu ambayo yamefanyika kupitia rada kama hii. Vipi kama wasingekuwa na rada kama hii Voronezh? Ina maana wasingekuwa na rada kama hii Voronezh, wasingeweza kudetect au kuweza kung'amua kombora lile kwa wakati na kwa urahisi zaidi, isingekuwa rahisi kwao, lakini wameweza kufanya hivyo na wameweza kung'amua, wameweza kufanya mahesabu kutokana na hizi, ikiwa na mifumo kama hii ya Voronezh. Na hii ndo unaona Urusi wamekuwa sasa hivi wanajisifu sana kwamba wana mfumo mzuri wa kuweza kung'amua hatari kwa nchi yao, hatari inayojia nchi yao kwa sababu ya mifumo kama hii. Sasa tukimaliza hapo, huu mfumo kama nilivyosema wa ung'amuzi wa makombora ambayo yanakuja, sasa tunakuja sasa katika uwanja wa kivita ambao sasa panakuwa ni huko magharibi mwa Urusi au mashariki mwa Ukraine unaweza ukasema, ambako huko sasa ndio vita vinapiganwa, vita vya ambao Urusi wanataka wachukue maeneo zaidi, Ukraine wao wanajilinda, ambao naweza nikasema ule mstari sasa wa kivita ni mstari mrefu wenye takriban ya kilomita 1000, yani ukiwa unapita huku maeneo ya Zaporizhia, Dnipropetrovsk, lakini unakuja Donetsk, eneo la Donetsk, lakini eneo la Kharkiv, eneo la Sumi, huko kote Warusi mstari huu wanapigana. Sasa ukiangalia katika haya mapigano haya ya kivita, Ukraine sasa hivi atakuwa na uwezo wa kuweka makombora yake labda Kharkiv, akapiga maeneo kama vile Belgorod, maeneo kama vile Crimea, maeneo mengi ambayo kwa kutokea Kharkiv utapiga Belgorod, lakini akiweka kama vile maeneo ya Donetsk anaweza akapiga akashambulia Crimea. Haya maeneo yote, lakini pia tayari amekuwa anashambulia kama vile Crimea, anataka alishambulie lile Kerch Bridge, lakini yote haya anaweza akayafanya kwa sababu nimesema ana haya makombora yake. Sasa Mrusi atayazuiaje haya? Ndio maana nikasema tunakuja sasa kwenye eneo la kivita, atajizuiaje? Na anaweza kujizuia kwa aina zaidi ya moja ya makombora ambayo ya mifumo ya kujilinda ambayo anayo. Tutaanza na mifumo ile ya chini kabisa ambayo yenyewe sasa kazi yake ni kulinda kwa hatari ambazo zipo katika usawa ambao sio wa mbali, na ni mifumo Ni ya muhimu sana, ambao ni mfumo wa kwanza kabisa tukaanza nao ni mfumo wa Tor, ambao huu mfumo wa Tor ni mfumo wa aina gani? Sasa mfumo wa Tor ni mfumo ambao ni wa kujilinda na makombora ambao ni ya masafa mafupi, ambao unaweza ukasema ni umegawanyika. Ziko nyingi, ziko Tor nyingi kutokana na muda ambao zimekuwa zinatengenezwa. Iko Tor M1, Tor M2, Tor M3. Kwa hiyo ni nyingi, lakini uwezo wake ni uwezo mkubwa sana. Na hizi Tor jina lake ambalo NATO wenyewe wanaita, jina la NATO, kwa sababu hizi silaha nyingi NATO wanakuwa na majina yao wenyewe. NATO wanaita SA-15 Gauntlet, lakini imetengenezwa na kampuni ya Almaz Antey na imeanza kutumika mwaka 1983. Ni kombora ambalo limeanza kutumika muda mrefu sana, na ni hii Tor inakuwa ipo kwenye gari mfumo wa kifaru, ambao hicho kifaru kinakuwa kina hapo hapo kina mfumo wa makombora yake, kinaweza kikashambulia. Bali na hapo kina mfumo wa rada yake, kwa sababu huwezi kuwa na mfumo wa kujilinda na makombora usiokuwa na rada. Kwa hiyo ina rada yake ndogo, unaweza kugundua makombora umbali wa kilomita 20. Ndio maana nikasema haya ni short range, sio mifumo ambayo ni ya umbali sana. Hii ni short range, lakini sasa ina umuhimu sana, na ndio maana kadhaa ambazo zilipita katika hii taarifa ambayo nilisema mwanzo kwamba Urusi walisema kwamba wamedondosha zaidi ya ATACMS 8 mpaka 10. Wengine kuna ripoti ilisema 10, kuna ripoti nyingine ikasema 9. Sasa unaangalia waliwezaje kufanya hivyo katika kipindi cha muda mfupi. Ndio inasemekana mifumo kama hii ambayo nitahitaja, huu wa kwanza wa Tor, ilishiriki kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanyaje, kuweza kudondosha haya makombora ya ATACMS. Lakini sasa mbali na hivyo, unaangalia pia range yake kama nilivyosema ni zaidi ya kilomita 20, lakini kifaru hiki kinakuwa kina urefu wa mita 7.5, kinakuwa kina upana wa mita 3.3, kinakuwa kina kimo cha mita 5. Lakini sasa mbali na hapo kinakuwa kina maopereta watatu, lakini pia kina ganda lile au kimetengenezwa na ngao ngumu sana. Lakini mbali na hivyo kina engine ya V12, sio V8. Hii ni engine ya V12, yani zile piston zinakuwa zimekaa katika mfumo wa V, lakini kunakuwa kuna piston ambazo idadi ya piston zinakuwa ni 12. Kwa hiyo unaweza kuona ina nguvu kiasi gani, ambayo ni sawasawa na horsepower 628, lakini ni sawasawa na kilowatt 600 hizo, ni sawasawa na kilowatt 618. Lakini mbali na hivyo, speed inaweza ikafikia speed ya kilomita 65 kwa lisaa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni mfumo ambao sio tu ule mfumo unaoshambulia na kubaki sehemu moja, unaweza ukatoka ukahama, na hii ni faida kwa sababu kuepusha kwamba adui kuweza kuona na kuweza kushambulia na kudondosha. Lakini pia una uwezo wa kuweza kung'amua hatari mbalimbali wakati bado unatembea, yani upo kwenye njia na ukaweza kung'amua. Kwa hiyo ni mfumo ambao huu Tor ni mfumo mzuri sana, lakini pia unaweza ukadondosha helicopters, kwa sababu helicopters zenyewe haziendi umbali mrefu sana, zinakuwa umbali wa karibu, na hizi silaha kama nilivyosema zimetengenezwa kuweza kung'amua hatari za karibu karibu, kwa sababu kuna changamoto moja kwenye uwanja wa kivita. Mara nyingi rada kama zile za rada haziwezi, hizi silaha hizi ambayo ni Tor na BUK, ambayo BUK naelezea mbeleni, nimeanza na hii Tor, ni silaha ambazo Russia wametengeneza ziweze kung'amua hatari ambazo rada ile za rada kubwa haziwezi kung'amua, kwa sababu udhaifu mkubwa wa rada, mifumo ya rada huwa haiwezi kung'amua umbali wa chini. Huo ndo udhaifu mkubwa wa rada, wataalamu wanaelewa vizuri, na hiyo inaitwa ni dark spot au dead zone, yani ni sehemu ambayo rada haiwezi kuona. Kwa hiyo hizi sasa zenyewe zinaona sehemu ambayo rada haioni, kwa hiyo inaweza ikang'amua hatari mbalimbali kama hizo, lakini pia mfumo inaweza ikadungua pia makombora. Lakini mbali na hivyo inatumia makombora ambayo yanaitwa TK 332, lakini pia ni makombora ambayo unaweza ukasema ni makombora ambayo yakienda kulipuka kwenye shabaha yake hayalipuki ule mlipuko wa kawaida, yanalipuka mlipuko wa kusambaa, mlipuko ambao unapelekea sasa, yanalipuka mlipuko ambao wa kusambaa. Ina maana ni mlipuko ambao unapelekea kombora hata iliweze kudondoka, kwa sababu tofauti yakienda mlipuko wa moja kwa moja tuliozoea, lakini kama ni mlipuko wa kusambaa, hata kama kombora litakuwa kuna umbali imelikwepa, lakini zile pisi au wanasema fragments, yani ile mipasuko inayo, kwa sababu jiulize, kombora hizi zinalipuka mpaka kufikia maelfu ya mipasuko, yani fragments. Kwa hiyo sasa zile mipasuko au zile gololi gololi za chuma ambazo zinakuwa zimepasuka zitafikia tu hilo kombora na kuweza kulifanya liweze kudondoka, na mbinu nyingi za kuweza kuzuia makombora zinatumia mfumo huu. Warusi pia wana mfumo mwingine wa kujilinda na makombora ambao unajulikana kwa jina la Buk Missile System, ambao huu kidogo una nguvu tofauti na mfumo ule uliopita na ambao nimeuelezea, mfumo wa Tor. Huu mfumo wa Buk au BUK missile system wenyewe pia ni mfumo wa makombora ya medium range, lakini ni mfumo wa makombora ambao unashambulia kutokea ardhini kwenda kwenye shabaha, ambayo shabaha hiyo sasa ndio shabaha ambayo inakuwa ni shabaha hatarishi, itakuwa shabaha hatarishi sasa kwao Warusi, yani shabaha ambayo inakuwa imelengwa kutoka kwa adui inayokuja kwa kutumia anga. Mfumo huu unaweza ukangamua na kuweza kuisambaratisha kabla haijafika hivyo. Ni mfumo ambao na wenyewe umetengenezwa na kampuni ile ile pia ya Almaz Antey, lakini ilishirikiana na kampuni ya Kalashnikov miaka ya 70, lakini umeanza kutumika mwaka 1980 kuendelea. Ni mfumo ambao unakopo tofauti na ule wa mwanzo, huu wenyewe unakopo una zaidi ya gari moja, ambao unakuwepo na gari la rada, target acquisition radar, yani linakuwa lina mfumo ule wa ung'amuzi wa shabaha. Lakini mbali na hapo, linakuwa lina gari ya makombora ambayo gari hiyo ina uwezo wa kubeba makombora 6 kwa wakati mmoja. Lakini sasa mbali na hapo, inakuwepo ina gari tena nyingine inaweza ikabeba makombora 3. Kwa hiyo mfumo wa BUK unaweza ukatembea na magari zaidi ya 3. Lakini mbali na hapo, mfumo huu ubora wake unawekwa katikati ya S200, S300 na S400, na lakini unakopa huko juu ya ule mfumo ambao nimeusema mwisho, ule wa Tor. Lakini sasa mfumo huu pia kama nilivyosema ni mfumo ambao unatumia mfumo ule ule wa kulipua makombora, yani ule wa fragment, yani kuna kombora lakini linapoikaribia target ile inayotakiwa kuilenga linaenda pale linaripuka. Lakini pia mfumo wake wa ulipuzi ni ule mfumo ambao tunasema radar proximity fuse detonation, yani mfumo ambao kama kombora linakaribia kuifikia ile shabaha yake linalipuka pale pale. Kwa hiyo kama ule mlipuko ambao kama nilivyosema litakaosababisha, mbali na ule mlipuko, lakini pia linasambaa, ile linatengeneza goroli au vyuma vingi sana kuzunguka eneo lile. Kwa hiyo ile inaongeza nafasi ya lile kuliangamiza hiyo hatari, aidha liwe kombora, iwe ndege ya kivita au hatarishi nyingine yoyote ambayo inakuwa imelenga kuja kusababisha madhara ardhini. Kwa hiyo hiyo ndio unaweza ukaona. Lakini pia mbali na hapo, range yake sasa sio kama Tor. Hii range yake inaweza ikaenda paka kilomita 120. Huo ndo range ya kombora hii. Kwa hiyo unaweza kuona ni range kidogo kubwa. Lakini kwenda angani, yani kwenda juu altitude, yani kutokea ardhini kwenda angani, inaweza ikashambulia hatari ambazo zinakuja kwa umbali wa hadi kilomita 20 kwenda angani. Kilomita 20 ardhini unaweza kuona ni karibu, lakini kwenda angani huo ni unakuwa ni umbali mrefu sana, kwa sababu unaweza kuona hizi ndege unazoziona mara nyingi zinapita mara nyingi inakuwa ni kilomita 2, 3, unaweza ukaona ni umbali wa kawaida, lakini kilomita 20 ni umbali kwenda angani, ni umbali ambao ni mkubwa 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 sana. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona. Lakini mbali na hivyo, mifumo hii sasa kama nilivyosema ni kama ule, ila hii pia inaweza ikaangamiza pia makombora kama vile smart bombs, glide bombs, kama cruise missile kama haya aliyopewa Ukraine ambayo yanakuwa ni kama atapewa na Ujerumani Taurus, lakini tayari unaona Uingereza tayari wameshampa Storm Shadows. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ndiyo uhatari wa mfumo huu wa BUK. Na baada ya mifumo hiyo sasa ya kujilinda na makombora, unafuatia mfumo au mifumo jamii ya S ambayo kuna S300, S400 na S500. Na katika hiyo jamii ya S, S200 yenyewe sijaisema kwa sababu Russia wameshaacha kuitumia muda mrefu, japokuwa inasemekana Ukraine wao wanatumia kwa sababu kutokana na uhaba wa silaha, lakini Russia wenyewe wameistopisha zamani kuitumia kwa sababu ni mfumo ambao umepitwa sana na wakati. Lakini sasa katika hizo mifumo ya S300, S400 na S500, S300 na S400 ndizo ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu, ambapo ilianza S300 ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mwingi sana miaka ya nyuma kabisa huko. Lakini S300 katika familia ya S yenyewe inajulikana kwa jina la NATO. NATO wenyewe wanaita kama SA-10 Grumble, lakini pia imetengenezwa na kampuni ile ile ya Almaz Antey ambayo ilibuniwa mwaka 1967. Unaweza ukaona miaka 6 tu baada ya uhuru tulipopata sisi, wenyewe walibuni hii ambayo ni kipindi hicho ni Usovieti. Lakini sasa kutoka kubuniwa mpaka kuingia kwenye matumizi sasa vilianza kutumika mwaka 1978. Inatumika Russia, Ukraine wanayo hii A300 pamoja na Uchina. Lakini sifa hii haina range kubwa sana, range yake ni kilomita 40, yani inaweza ikapiga Shabaha kilomita 40 umbali. Lakini pia kitu cha utofauti kwa hii sasa, tunatakiwa tujue kwamba hizi zina ubora kuliko zile nilizosema chini. Hizi S-300, S-400, S-500, S-300, S-400 vina uwezo wa kupiga mpaka makombora ambayo yanakuja tunasema kutokea masafa ya medium range mpaka inaweza ikagundua na kuyalipua, lakini pia mpaka masafa ya long range, yale makombora ambayo yanaanzia range yake kilomita 1000 kuendelea. Lakini pia S-300 na S-400 zinaweza kutungua ndege kama vile F-16, F-14, ndege hizi za Kimarekani, lakini pamoja na ndege za mbalimbali za kivita kama hizi ambazo Rafale na nyingine Mirage na nyingine ambazo tunajua kwamba ni ndege za kivita. Lakini mbali na hapo, nawajuza kwamba S-400 ina mfumo ambao ni fully automatic, yani mfumo ambao hauhitaji usimamizi, yani manual operation. Ni mifumo ambayo tunaweza tukasema ni ya kisasa sana. Mfano tu S-400 yenyewe peke yake ambayo jina lake inaitwa S-400 Triumph. S-400 Triumph yenyewe jina la NATO anaita S-21 Grumla, lakini yenyewe hii haina muda mrefu, imeanza kutumika miaka ya 2007, ambayo ndio inasemekana ina ubora ambao unakaribiana na mfumo wa Patriot Air Defense ambao ni mfumo wa Marekani. Ubora wake unasifiwa hivyo na imenunuliwa na nchi nyingi sana, na unaweza ukaangalia paka Marekani wenyewe walishow interest ya kuitaka hii, wakataka kwamba ili Uturuki iweze kukubaliwa dili yake ya kuuziwa F-35 inatakiwa iweze kuwauzia Marekani ile S-400 yao ambao wameuziwa na Mrusi. Na Mrusi amekuwa mgumu sana kuiuza hii S-400. Alishataka kuwauzia wa Saudi Arabia, lakini akawagomea akasema labda wauzie S-300 na hakuwa akawauzia S-400. Ina ubora mkubwa sana na ina range kubwa sana, ina range yake paka kilomita 400. Hiyo ndo ina range hiyo, yani inaweza ikashambulia kombora au hatari ambayo iko umbali wa kilomita 400. Unaweza ukaona ni umbali ambao ni mkubwa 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 sana. Hiyo ndiyo hatari ya S-400. Lakini hizi S-400 na S-500 zina mfumo. Kwanza kabisa ni mfumo wa utambuzi au rada ambao unakuwa una gari zake, una mfumo wake ambao wa utambuzi. Kunakuwa kuna rada ambayo inaweza ikatambua makombora au hatari kama vile ndege na hatari nyingine ambazo zinakuja katika umbali wa masafa marefu, masafa ya kati pamoja na masafa mafupi. Lakini kuna umbali kama nilivyosema zinakuwa dhaifu, haziwezi kuona pale. Sasa ndio ile mifumo kama BUK M3 M2 pamoja na Tor M1, Tor M2 na Tor aina nyingine zote wenyewe sasa vinasimama kukava katika hizi sehemu ambazo hivi vifaa vinaweza vikawa vina udhaifu na haviwezi kuona. Lakini sasa hivi vifaa kama ninavyo niendelee navyo, vifaa hivi vinakuwa vina kama S-400, S-300 vinakuwa vinaweza vikahamishika, labda leo ukavipiga Tabora, kesho ukavipiga Mwanza, kesho ukavipeleka Dar es Salaam. Lakini sasa vinakuwa haviko kimoja, yani kunakuwa kuna mfumo wa makombora ambao inakuwa kwenye gari yake, lakini pia kuna mfumo wa rada unakuwa kwenye gari yake, kunakuwa kuna rada za aina mbili, lakini pia kunakuwa kuna mfumo wa control unit ambayo hii control unit yenyewe inakuwa ndio sehemu kunakuwa kuna operator na kompyuta ambazo zina uwezo wa kwa sababu hii ni mifumo automatic, yani yenyewe inafanya mahesabu ya kuona target ngapi zinakuja na iweze kuzishambulia vipi. Na mfumo huu unaweza uwa S-400 kwa mfano una uwezo wa kushambulia hadi target 100 kwa wakati mmoja, yani kugundua zaidi ya target 100, una uwezo wa kugundua zaidi ya target 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona huo ina uwezo mkubwa kiasi gani. Na mbali na hapo hizi S-400 na S-300, mbali na hivyo kunakuwa kuna mfumo ambao huu mfumo sasa inakuwa ni component nyingine ambao ni component ya kuzalisha umeme wake yenyewe, ambao ni component ambao ni kubwa sana. Sasa unaweza ukaona mfumo huu unakuwaje, na thamani ya mfumo huu ni gharama nyingi sana, dola bilioni 1.2 za Kimarekani, ambao kombora peke yake moja ina range dola milioni 20, kombora moja tu la kuweza, ambao mfumo huu unakuja nao, hasa huu mfumo wa S-400. Naongelea sana S-400 kwa sababu S-400 ndio mfumo ambao ni wa kisasa zaidi, kwa sababu mpango uliopo Warusi wanataka waitoe kabisa S-300, wabaki na S-400 na S-500 ambao ndio nafuatia sasa kuiongelea baada ya kuziongelea hizi. Sasa hizi Russia tena wana mfumo mpya ambao wameuingiza, wametangaza kuuingiza, lakini Ukraine wanadai tayari Russia amepeleka Crimea. Ni mfumo hatari sana wa S-500. Huu mfumo wa S-500 ni mfumo hatari kwa nini? Kwa sababu kuu mbili. Kwanza, una uwezo wa kutungua makombora ya masafa marefu zaidi Ambayo tunasema ni Intercontinental Ballistic Missile, ICBMs. Hizi ICBMs ndo kama hii Marekani juzi wameitangaza, Bulavas na makombora mengine yale ambayo yanaweza yakatoka bara moja hadi jingine. Yani Russia akaipiga Afrika, au Afrika akaipiga Urusi, Afrika akaipiga China, Afrika akaipiga Marekani. Hayo ni masafa marefu, lakini masafa mafupi ndio kama kupiga Dar es Salaam ukapiga Kibaha, hayo yanakuwa ni masafa mafupi. Lakini masafa ya kati ni sawasawa na Dar es Salaam ukapiga Morogoro, hayo yanakuwa ni masafa makati, hayo kilomita 200, 300. Lakini yanakuwa masafa ya kati tena mpaka kuanzia kilomita 1000 yanakuwa ni long range, masafa yani makubwa. Ina maana kilomita 1000. Sasa ukishavuka kilomita 1000 labda ukapiga hapa, ukapiga Dar es Salaam, ukapiga labda nchi ya jirani zaidi ya kilomita 1000, hayo yanakuwa ni masafa marefu, long range. Lakini sasa kuna masafa sasa intercontinental, kutoka bara mpaka bara, ambao sasa hayo bara mpaka bara ndo hayo sasa mfumo huu unaweza ukazuia, labda Marekani akiamua kuishambulia Urusi, mfumo gani utazuia? Ni huu mfumo wa S-500. Lakini S-500 ina uwezo yani maradufu zaidi wa kugundua makombora na kuyashusha kuliko S-400. Lakini mbali na hapo, S-500 imewezeshwa kuweza ina range kubwa sana, yani zaidi ya kilomita 600, ina uwezo wa kutungua paka makombora, kutungua paka satellite. Ina nyingine inaitwa satellite killer. Satellite zipo umbali wa kilomita ipo altitude, umbali wa kutokea chini kwenda juu zaidi ya kilomita 400 juu, ambao ndio wanasema low earth orbit, yani umbali huo kutokea duniani mpaka uende juu kilomita 400 ni low earth orbit. Lakini mfumo huu una uwezo wa kutoa kombora moja mpaka kulifikisha huko na kulipua labda satellite. Unaweza ukaona ni makombora yenye ufanisi kiasi gani. Lakini mbali na hapo, kuna kitu kingine cha ziada ambacho makombora haya ambayo yanakuwa yana uwezo ni yani Warusi wenyewe wanasema yana uwezo wa kugundua makombora hypersonic, sio moja kwa wakati mmoja. Ana uwezo kama ukiwapiga 10, mfumo tu ule mmoja una uwezo wa kushusha zaidi ya makombora 10. Na Russia mpango yao kidogo spidi ya uzalishaji ilipungua, na mbunifu ni wale wale Almaz Antey, au ndo wabunifu na mpango. Na Russia mpango wao ilikopo waanze kwanza kusambaza huo mfumo mpya, uanze kwenye oblast ya Moscow, yani jimbo la Moscow, wazungushe pale, wakimaliza waende wanasambaza nchi nzima. Lakini nadhani kutokana na vita kwanza wameona watapeleka vitani, na walishatangaza hivyo siku kadhaa zilizopita. Hiyo ndio S-500 Prometheus kama wenyewe wanavyoita Warusi, ambayo ndo silaha hii, ndio mifumo ambayo Warusi ili wawe salama kutoka kwenye vitisho vya Ukraine, inabidi mifumo hii sasa, hii mifumo yao iweze kufanya vizuri. Na kama nilivyosema, hiki ni kipimo kwa Urusi, tuone kweli Warusi yaliyomo yamo, mifumo yao ya kujilinda ni bora. Inatakiwa tuone kwamba aseti zao zikibaki salama, mifumo yao ya kijeshi ikibaki salama, kwa sababu Ukraine yeye atakuwa analenga vitu vya maana, atakuwa na tena tayari, ina maana sio Ukraine kwa sababu Ukraine ana satellite, vitu kama hivi anasaidiwa tayari na Marekani na washirika wake ambao tayari wanajua kwamba makombora haya sisi tuyapige wapi, tulenge wapi, wapi patakuwa pana bezi, wapi pana ndege ya Urusi, wapi pana zile refinery za kuzalisha mafuta au kuhifadhi mafuta, kwa sababu mafuta ni muhimu, au supplies au silaha ambazo zinatakiwa ziende Urusi, wapi pana magala. Wale watakuwa wanapotoa zile tunasema intelijensia, na intelijensia ni kitu cha muhimu sana kwenye mapigano ya vita, intelijensia. Kwa hiyo unaweza ukaona Warusi wana changamoto kiasi gani, lakini changamoto ndio sehemu ya mapambano, kwamba hapa sasa ndio wao ubora wa silaha zao unatakiwa uonekane hapa, ubora wao wa kujilinda unatakiwa uonekane hapa, lakini watu wanatakiwa wafahamu na wasifanye makosa. Ukraine akapewa hizi silaha, lakini kinachoangaliwa ni range. Eneo ambalo lilikuwa hatari zaidi sio Moscow. Moscow iko mbali sana, ni haya maeneo kama majimbo ya mpakani, Belgorod na wapi, ambao silaha hizi zinaweza zikafika, kama hii ambayo tumeiongelea ambayo ni ATACMS, ambayo ina range ya kupiga kilomita 300 kuendelea. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni ripoti yangu kwa leo kuhusu jinsi ambavyo Russia watajilinda na zile silaha ambazo Ukraine watashambulia. Kama ulikosa ripoti ambayo SnS tulifanya kuhusu silaha hizo ambazo tumeelezea kwa undani kabisa, unaweza ukaenda na ukaisikiliza ripoti hii tulitoa takriban wiki 2 zilizopita.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.